Tumesoma, tumeenda shule, tumesoma sawasawa, tunajua mataifa ya Afrika ambayo imekuwa na mizozo ya vita, ambayo uchumi yake imeharibika, imeharibika wakati viongozi wakuu wameanza kupigana. Mimi nimesikia jana mheshimiwa kiongozi ambaye tulimpenda tukampatia nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jana anakashifu serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Jameni, namuomba kwa heshima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe tulikupatia nafasi kwa kuwa kiongozi wetu wa taifa miaka 10. Jambo ya ustaarabu ni kama ile Moi na Kibaki walifanya wakati walikuwa wamestaafu. Kazi yao ilikuwa kusaidia rais yule ambaye alikuwa katika kiti. Sisi tu, we expect you as a retired president to advise and to support the sitting head of state. Juu hiyo kiti ni ya Wakenya wote. Kenya ikienda vibaya, jameni, tutaumia zote. Hakuna ambaye ako na spare ya nchi ambayo inaitwa Kenya, na viongozi ambaye wameheshimika katika hii dunia yetu ya Kenya na Afrika ni viongozi ambao tulikuwa tumechagua kama rais wa taifa. Kwa hivyo rais ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta sio kiongozi hivi hivi. Huyo ni kiongozi ambaye anatambulika katika Kenya, anatambulika katika Afrika na dunia, na akiamuka atamuke maneno ambayo sio sawasawa, ambayo hailingani na msingi wa kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jameni, tunaelekea hii Kenya yetu inaelekea mahali mbaya. Kwa hivyo mimi nawaomba na naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jameni, mimi sijui Rais William Ruto alikula nini yako, na kama kuna yeyote ambaye alikula yako, tutashikana kama serikali mzima tuhakikisha kwamba tumerudisha hiyo, ili ukae pale Ichaweri utulie kama rais ambaye amestaafu. Mimi nataka kusema hivyo kwa sauti na kwa nguvu, juu najua matamshi kama hiyo inaweza leta shida katika taifa letu la Kenya.